Mmenipa changamoto ya wafanyabiashara ambao hawakai katika soko hili. Kote nilikopita, nataka niwahakikishie, mimi kama mkuu wa mkoa, mpango huo umeshaandaliwa, bado tu utekelezaji. Soko liko wapi? Wamachinga wako wapi? Ambako wamekaa, ambako wamebanana, wamekaa mahali ambapo sio, wamekaa kwenye road reserve. Kama leo tumewapita pale, kuna mradi wa mwendo kasi, wamekaa pale, ni hatarishi kwa maisha yao. Wakandarasi wanashindwa kufanya kazi. Wale tumewaambia jamani, nawapa siku 3 muondoke hapa, ni mahali pabaya, lakini kuna masoko yako wazi. Tumeshaandaa utaratibu wa jiji zima, wa mkoa mzima, wa hawa watu ambao wako kwenye road reserve. Maana leo vibanda vinajengwa kila mahali kama vile hatuoni. Ujenzi wa mkandarasi anashindwa kufanya kazi, lakini masoko yamekaa wazi. Sisi serikali tumeshaandaa mpango huo. Kwa hiyo ninachopita ni kutoa elimu, kuhamasishana. Tutakapoutangaza kuufanya, basi tutaufanya kuona kwamba masoko yetu yamejaa, lakini yanakosa huduma gani, ili tuwashawishi na walioko pembezoni waje. Ndio maana mliona nienda Machinga Complex, wamenieleza matatizo yao, tunaendelea kuyashughulikia ili wengine wengi waweze kwenda pale. Sasa niwahakikishie kwamba nimekuja, nimeona zile changamoto za fidia zitaendelea kufanyiwa kazi. Mkurugenzi atakaa anipe taarifa wamefikia wapi, kwamba tunaambiwa kwamba hizi nyumba zimekinga soko halionekani. Je, ndio sababu kweli? Au soko hili ni soko tu kama genge kweli tunavyoambiwa? Maana mtu anaweza kutaka kuja anunue kuku, anunue kitu chochote, anunue utumbo, anunue nyama, hivyo vitu vipo. Ndio maana ya soko ni vitu vingi, si ndio? Lakini je, hayo yametekelezwa hayatekelezwa? Tutaangalia, ushauri wenu tunauchukua. Lakini ilikuwa kwamba swala la mabasi kutokuja hapa, tunaambiwa sasa sio tatizo, mabasi yanasimama. Sasa sisi kama serikali tunaendelea kujipanga kuona kwamba tunashirikiana na nyinyi, mtoe ushirikiano, ushauri wowote ule, sisi serikali tutautekeleza kuona kwamba fedha hizi hazipotei, tuweze kuona soko linafanya kazi. Niwaombe waheshimiwa madiwani wote wa manispaa ya Temeke ambako masoko haya yapo, na nyinyi msikwepe wajibu wenu. Kamati ya fedha muangalie, je, kodi hizi kwa sasa zinalipa? Zinaweza zikatupeleka tukapata watu? Wao ndio wenye mamlaka ya kupunguza au kuongeza. Kwa hiyo Kapinga na wenzako, msiache wajibu wenu, kaeni na nyie. Kuna wakati tunapita tunapata changamoto, tunaangalia tulete tija, tulete vitu vivutio kwamba tutapunguza kodi ili watu waweze kuja, lakini wenye kufanya maamuzi yao ni waheshimiwa madiwani na wananchi. Wanasema mnaona maduka yote hayana watu kwa sababu kodi labda ni kubwa na muda utafika waliolipia itakwisha, nani ataingia mwingine? Kwa hiyo madiwani wa manispaa ya Temeke mkae, kamati ya fedha, muone namna ambavyo mnaweza mkaangalia namna gani kodi zikaa ni vivutio vya watu kuja hapa, lakini pia kuwepo na soko ambalo hamna vitu vingine. Huu sio msaafu. Soko ni mkusanyiko wa watu mbalimbali. Kwani iliandikwa hii ni torati kwamba hapa hatutaki kitu fulani? Angalieni vile vitu ambavyo vimekosekana mkaviboresha, mkaleta huduma hizo ili soko lichangamke. Haiwezekani mtu akaja hapa, nahitaji bamia, nahitaji kitunguu, lakini kumbe ningepata na samaki hapa hapa, ningeondoka na vitu vyote. Kwa ataenda kwenye soko ambalo atapata hivyo vitu na samaki, si ndio? Kwa hiyo lazima wakati mwingine vitu vya kujiongeza tu. Sasa manani yote yamekaa hapa, hamwezi kutumia hiyo kwamba watu wanapiga kelele kwamba hakuna labda samaki, hakuna mahali pa kuuza kuku. Maeneo tunayo. Kwa nini hivyo vitu kama ni ushauri ambavyo vinaweza vikachochea biashara? Kwa hiyo niwaombe wataalamu wetu, hii sio torati, sio msaafu kwamba jambo haliwezi kubadilishwa. Tuko katika wakati wa changamoto. Kitu chochote tunachohisi sisi ni solution, lazima tukichukue. Nimejifunza. Mimi ni kiongozi mtu mzima, nimeelewa. Lakini tunaendelea kuchukua ushauri wa kila aina kuona kwamba Kama hapa serikali imetumia bilioni 1.9, basi kuwe na tija na ile dhamira na matarajio ya kuanzisha mradi huu ukawe na matokeo mazuri kwa wananchi wetu uweze kufanikiwa.
Mchele wa Tasty Aroma unapatikana kwenye maduka yote Tanzania. Pia kwa wenye maduka unaweza kutumia app ya Sarafu ya Azam kuweza kuagiza bidhaa na kuletewa dukani kwako. Tupigie kwa namba 0755 017 073. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.